2021. Karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Viongozi mbalimbali wanaendelea, mtazamaji, kutoa kauli yao kuhusu barua ya kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata kuhusu umaarufu wa BBI katika eneo la Mlima Kenya. Ibrahim Karanja yuko mjini Nakuru na anazungumza na aliyekuwa meya wa Nakuru Benson Mwangi kutoka mjini Nakuru. Ibrahim Karanja, ni matumaini yangu kwamba unanipata kikamilifu. Pengine moja kwa moja uanze kwa kutuambia mgeni wako ana yapi ya kusema.
Wakesho na kupata vyema kutoka mjini Nakuru, na swala ambalo tunazungumzia na mgeni wangu Benson Mwangi Wangai ambaye alikuwa meya wa mji wa Nakuru kuanzia mwaka 2004 na hadi mwaka 2006 ni hili swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari tangu juzi, wakati ambapo barua inayokisiwa kutoka kwa kiranja wa wengi katika bunge la Seneti ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata kuhusu umaarufu wa BBI haswa katika eneo la Mlima Kenya, wakati barua hiyo ilipotokea, na akawa anamuonya rais kwamba huenda BBI ikakosa kuungwa mkono katika eneo la Mlima Kenya, akisema kati ya watu 10 ni watu wawili tu ambao wanaunga mkono BBI, watu wawili bado hawajafanya uamuzi wao, huku watu wa sita wakiwa wanaipinga vikali ripoti hiyo ya BBI. Kang'ata alipeana sababu zake ambazo alidhania kwamba ndizo sababu ambazo zilifanya yeye kuona kwamba ripoti hiyo ya BBI haina umaarufu katika eneo la Mlima Kenya. Lakini hiyo jana na leo tumeona watu tofauti wakijitokeza kujibu madai haya ama maoni haya ya Kang'ata na kusema kwamba kuna wale ambao wanamuunga mkono na kusema kwamba ni vizuri kwamba rais aelezewe ukweli, akiwemo gavana wa Machakos Alfred Mutua, na kuna wale ambao wanasema kwamba Kang'ata alikuwa anazungumza bila kuwa na ukweli ulioko katika mashinani. Pia tuliona Amos Kimunya katika mojawapo ya mahojiano akiweza kumkaripia sana huyu Irungu Kang'ata. Hebu nizungumze na Meya Mwangi. Meya, asanti sana kwa kuzungumza nasi na siasa ambazo zimejitokeza baada ya barua ya Irungu Kang'ata ama barua inayokisiwa kuwa Irungu Kang'ata. Manake baadaye baadaye tunaona kwamba kuna kukataa kwamba ni barua yake na tena kuna kukubali. Unahisi kama ilikuwa sawa mwanzo kabisa kumzungumzia rais kupitia barua?
Kwanza ningetaka kuanza kwa kusema ya kwamba mimi kwa maoni yangu hasa haikuwa vyema kuandikia rais barua, kwa sababu Kang'ata ni mmoja wa viongozi ambao tunaamini katika nchi hii, na kwa hivyo mimi naamini kuna njia mwafaka ama njia ambayo angefuata, kwa sababu angemuona rais na amuelezee bila kuandika barua, kama ni ukweli aliandika, na kutangazia wana Kenya, kwa sababu sisi tunaamini kama umechaguliwa wewe ni advisor wa His Excellency the President, unaweza kumuadvise wakati wowote, usiku ama mchana, walakini sio through the media. Kwa hivyo sikubaliani na hiyo.
Kwa hiyo haukubaliani na kuwasiliana na rais kupitia barua. Lakini tuzungumze kuhusu nyama ya barua yenyewe kwamba ripoti ya BBI haina umaarufu katika eneo la Mlima Kenya. Tunazungumzia hapa Nakuru, manake kisiasa Nakuru pia huwa inazingatiwa kuwa eneo la Mlima Kenya. Ni kweli kwamba ripoti hii ya BBI haina umaarufu kabisa?
Ningetaka kusema ya kwamba mimi ni mmoja wa wale ambao wana champion BBI katika Nakuru, na ningetaka kuambia wananchi wote katika nchi hii ati ya kwamba Mount Kenya region tuko na kaunti zaidi ya 10, na kwa hivyo kama Kang'ata ni ukweli alifanya hiyo opinion poll yake, angetuambia BBI sio popular katika Murang'a County, lakini sio Mount Kenya region, kwa sababu hatukumuona hapa Nakuru, hatukumsikia Nyandarua, hatukumsikia Embu, hatukumsikia Meru, hatukumsikia hata Kiambu. Kwa hivyo mambo ya kusema BBI sio popular katika Mount Kenya region sio ukweli, kwa sababu tutasemaje kitu sio popular na hata haijaanza? Kwa hakika saa hizi BBI iko stage ya signature, na kama iko kwa signature hata haijatoka kwa wananchi, hata wananchi wengi hawajasoma. Yeye sasa badala ya kupopularize BBI kama ni ukweli, yeye anatuambia sio popular. Sio popular, nani amepopularize hiyo BBI katika Mount Kenya region? Kwa hivyo tusubiri Tuongoje ipite katika mambo ya signature, iende katika assemblies, itoke assemblies, iende katika bunge. Ikitoka huko tuambiwe sasa tuanze kupopularize BBI initiative. Basi ndio wakati huo tutajua.
Na masuala ambayo Kang'ata aliweza kuzua kwamba ndiyo ambayo yanatoa umaarufu wa BBI ni pamoja na kuhusisha wale viongozi ama maafisa wa serikali, haswa National Government Administrative Officers. Tunazungumzia kuhusu DCs na watu kama hao, pamoja na pia kupatia viongozi ambao si wanasema kwamba katika eneo fulani kuna mbunge ilhali kiongozi ambaye amepatiwa nafasi ya kuongoza BBI si mbunge wa eneo hilo. Mbali na kuzungumza kuhusu umaarufu wa BBI, yale maswali tata ambayo Kang'ata aliweza kuzua, unahisi yana uzito yoyote?
Kwa mimi haina uzito yoyote, kwa sababu kulingana na mimi, Kang'ata is not a spokesperson wa Mount Kenya region. Kang'ata atuambie mambo ya kaunti yake ya Murang'a. Pia mimi naamini ya kwamba wale viongozi ambao wanasemekana labda sio wa area fulani na wamepewa kazi ya BBI, hii ilikuwa tu ni mwanzo, na kwa sababu ni mwanzo, tuongoje wakati yake ifike, alafu tuende kwa ground, watu waone kama walio wengi watasema yes ama walio wengi watasema no. Lakini kulingana na mimi, hasa hapa Nakuru, ninajua ya kwamba walio wengi wanasema yes, lakini ni kunyamazia tu tuna
Lakini meya, ukisema kwamba walio wengi katika eneo la Nakuru wanasema yes, ilhali wewe umesema kwamba ni mapema sana kwa Kang'ata kusema kwamba walio wengi wanapinga. Hauhisi kama kidogo mnakuwa ndo makuili kwa kusema wengi wanasema watasupport, ilhali mnasema Kang'ata ambaye anasema wengi hawataunga mkono, yeye ameanza ku dance kabla ya gitaa?
Kwa hakika nimesema hiyo kwa sababu mimi mahali popote nimetembea, katika makanisa, katika mikutano ya maharusi, katika mikutano ya mazishi, kulingana na hiyo survey kidogo, mimi naona kama walio wengi wanasema tuchague BBI, kwa sababu wale ambao wanasema BBI sio popular ni wale ambao hawatuelezei ni kwa nini tusichague BBI, ni kwa nini tusivote yes, na tunataka watuambie. Kwa sababu kwa mfano mtu anataka kiti ya MCA, really wewe unataka kiti ya MCA, unaweza sema no kwa BBI na on the other side unajua kwa hakika wewe kama MCA utapata pesa za kufanya maendeleo katika wodi yako.
Ni sawa, na naomba tusiingie katika kukampenia ama kutokampenia BBI, maanake tunazungumza kuhusu barua hii ya Kang'ata, na kuna wanasiasa ambao sasa wanasema kwamba Kang'ata atimuliwe kutoka kwa nafasi yake ya kiranja wa wengi, manake yupo karibu na rais na tayari amezua wengi wanasema mchanganyiko baina ya Wakenya. Unaunga mkono kwamba Kang'ata anahitaji kutimuliwa kutoka kwa wadhifa wake?
Kwa hakika mimi siungi mkono Kang'ata atimuliwe katika saa yake, kwa sababu ana haki kidemokrasia kusema yale anafikiria. Na kwa hivyo, kwa maono yangu ni kwamba yeye makosa aliyofanya ni makosa ambayo inaweza kurekebishwa, kwa sababu labda hajui ama labda alijua, lakini kwa sababu alitoa maoni, hatakiwi kutolewa katika kiti yake ama atimuliwe, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Na tumesema katika nchi hii ya Kenya ati ya kwamba mwenye anasema yes na mwenye anasema no, sisi zote ni wana Kenya.
Asante.
Na mambo ya BBI inaisha mwezi wa Julai mwaka huu. Kwa hivyo whether itakuwa no itapita ama yes itapita, maisha itaendelea na tuendelee kama Wakenya.
Asante, asante Meya. Wakesho ni Meya Benson Mwangi ambaye alikuwa meya, aliwahi kuhudumu kama meya wa Nakuru miaka iliyopita. Lakini Wakesho, nafikiria umepata tu kuona kwamba kinachoibuka haswa si kwamba iwapo utafiti wa Kang'ata ya kwamba eneo la Mlima Kenya halitaunga mkono BBI, ila kinachoibuka ni kwamba wale ambao wanaunga mkono BBI wanasema kwamba kulingana na utafiti wetu BBI itaungwa mkono katika eneo la Mlima Kenya. Kwa hiyo swali linaibuka, na nyinyi wenyewe mlifanya utafiti wenu hiyo lini, ilhali mnamkosoa Kang'ata kwamba yeye hajafanya utafiti wake ama ni mapema sana. Kwa hiyo na swala lingine ambalo pia lajitokeza haswa wakati ambapo tunazungumzia swala la BBI ni je, umuhimu wa Mlima Kenya wenyewe, maanake Sasa tunazungumza kuhusu Mlima Kenya, ina umuhimu upi katika kupitisha ama kuangusha ripoti ya BBI? Ni swala ambalo natumai kwamba wanahabari wetu wa masuala ya siasa watakuwa wakizamia na wakimweleza mtazamaji ili tu kupata na kupata picha ilivyo. Lakini kwa sasa tutamatishia hapa kutoka kaunti ya Nakuru. Wakesho.
Bila shaka Ibrahim Karanja hapo kutoka kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, hisia mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza kufuatia barua yake seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata. Mtazamaji, turudi hapa jijini Nairobi ambapo sasa nitakuwa na kupeleka kwenye taarifa.